Na hii serikali ni kama kampuni. Kampuni unakuwa na shares, si ndio? Unakuwa na nini? Shares. Saa hii watu ya kule Western akina Musalia wameweka application, wametaka watafutiwe 30% ya serikali, wamefanya application, wameambiwa mkipata shares ya kutosha mtapewa. Sisi tunataka tufanye application. Si shares inatafutwa na kura? Si kura yetu ni mingi, milioni 7. Hii serikali mnataka tu apply percentage gani? Yeah? Tu apply percentage gani? Eh? 50. Ngapi? Ati yote? Hapana, hatuwezi kuwa yote. Unajua pia lazima tukae na Wakenya wengine. Mimi napendekeza tufanye application for 50% of this government. But applying is one thing. Kuleta shares is another. Na shares yetu si ni kura? Hii ni sure bet ama hapana sure bet? Ni sure bet ama hapana sure bet? Our ownership of this coming government will be determined by the number of votes we cast in favor of William Ruto. And since kitendawili is not an option, or is he an option? Hapa iko maneno ya kuulizana. All we are asking, kwa sababu kitendawili hapa tumekataa, ni voter turnout. Usikae nyumbani uanze kusema baadaye, oh, please let us come out saa 10, vijana yetu ya bodaboda wapige vuvuzela na filimbi, we come, we vote for William Ruto to a man, alafu sasa ndio tukue pale, ndio hii maneno yote mzuri tumeongea ikuwe reality, because it is not done until it is. Huyu tunampenda, tunasema ni mzuri, he is not yet president. It is the matter is in our hands, and for the first time in the history of this country mumepewa nafasi mupange serikali, mumesema what you want, si mumesema ndio mnataka mfanyiwe? Mwenye kufanya si yako hapa. All that is remaining is between what you want and the men who can do it and making it a reality kwa kupigia kura zote.